Kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenituma katika siku ya leo. Mkono wako wa kulia, fuatisha nitakayoyasema. Mimi ni mshindi,
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
mimi ninaweza,
Mimi ninaweza.
Mimi ninaweza.
mimi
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 sintokata tamaa.
sitokata tamaa.
sitokata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu,
nakuomba unisaidie.
kuomba unisaidie.
nakuomba.
Amina. Yeah.
Amen.
Na kama nilivyotangulia kusema kwamba kipindi chetu cha leo kitakuwa kinasema how to overcome yourself au your self inner fear, na jinsi gani unaweza ukakabiliana na uoga wako wa ndani ambao uko nao. Wale ambao maiki zenu bado ziko wazi, hakikisha kitufe cha chini cha maiki pale kipo off ili tuweze kwenda pamoja. Niko live katika sehemu mbili, niko live katika upande wa Google Meeting, lakini niko live katika upande wa YouTube na niko live katika upande mwingine wa TikTok. Kwa wale wadau wa TikTok ambao mnaniona live sasa hivi, mbele yenu naitwa Mbaraka Mbwambo, ni mwalimu wa biashara lakini ni mshauri wa afya aliyethibitishwa na Shirika la Afya Duniani. Kazi aliyonituma Mwenyezi Mungu kuifanya ni kukusaidia wewe uweze kutengeneza kipato kinachokuwa na kukusaidia wewe uweze kubadilisha na kuboresha afya yako. Kwa hiyo kwa kuwa hapa muda huu Mwenyezi Mungu amekuchagua tuweze kuwa wote. Okay? Sawa. Kwa hiyo session yetu inasema how to overcome your inner self fear. Ni jinsi gani ya kuweza wewe kukabiliana na uoga wako wa ndani. Lakini kabla sijaanza session hii, kuna product nimeishika hapa. Hii product inaitwa NMN Dual. Ni moja kati ya bidhaa ambazo ni pendwa na ni bidhaa ambazo mimi nazipenda pia. Kwa hiyo kabla sijaanza session yangu nitapata kwanza NMN Dual kidonge kimoja ili tu niweze kuwa salama katika upande wangu wa afya ya akili. Hii ni supplement inayotumika na matajiri kwa ajili ya kutengeneza mitazamo ya kitajiri na kuondoa ile misuli ambayo imechoshwa na watu maskini kwa mabishano yasiyokuwa na maana kwa siku. Lakini ni supplement inayowalinda watu na changamoto ya kisukari, changamoto za pressure na hata changamoto za kuwa maskini. Unajua na namna nyingine unaweza ukajikuta umekosa tu virutubisho, ndio maana unapitia changamoto ngumu za kimaisha. Na mimi nitapata NMN yangu moja hapa. Namna hiyo ili nijilinde na changamoto ya kuwa maskini. Unajua utajiri unalindwa. Hizi ni products za kitajiri ambazo wanazitumia watu ambao wanachunga sana afya zao za akili na kujilinda na maradhi makubwa kama ya kisukari, pressure na hata changamoto za kuwa na mawazo madogo ambayo yanaweza kukupelekea maisha magumu. Ni product ya Kimarekani inayoitwa NMN. Kwa hiyo mimi ninajiofa hii product na huwa ninatumia. Ni product ambayo kwenye kampuni yetu ya BF Suma inauzwa 417,000 bei ya mwanachama, lakini kwa bei ya mteja wa kawaida inauzwa 550,000. Sio shida sana kuwekeza 500,000 kwa ajili ya afya yangu na akili yangu as long as ninahitaji mafanikio katika siku ya kesho. Yes. Baada ya kufanya opening hiyo na kuwaonyesha umuhimu wa kutumia NMN Duo, hapa nitakwenda kwenye maswali 10 random. Wewe ambaye umebahatika kuingia katika session hii, hii sio baadhi ya zile session ambazo unakuta watu wanaongea pumba pumba. Hizi ni session za watawa, watu ambao wamepita katika majina fulani na kupewa kibali cha kufanya mambo fulani ili maisha yaweze kwenda namna fulani. Kwa hiyo ni session ambazo ni mara chache zinatokea mtandaoni za watu ambao wako tayari kwa ajili ya kubadilisha maisha yao. Kuna maswali 10 ambayo nitayauliza randomly kwa wewe ambaye unaniona katika channel zangu zote za mtandao. Swali la kwanza nitakalokuuliza hapa, nitakupa story fupi sana ya mtaalamu mmoja ambaye alikuwa ni mentor katika upande wa saikolojia, na huyu alikuwa anaitwa Robert Cialdini. Aliandika kitabu chake ambacho kinaitwa Influence, moja kati ya vitabu ambavyo viko katika level ya juu sana ya kufikiria. Alisema hivi: The greatest battle are being fought within one's inner self. Vita vikuu unavyoviona katika maisha ya watu ni vile ambavyo vinapiganwa ndani katika nafsi zao kwenye giza. Ilikuwaje mpaka akasema maneno hayo? Alikuwa katika kikundi ambacho kilikuwa ni kikundi cha professional psychologist Pale Marekani, na hiyo ilikuwa ni kati ya miaka 1997 na 8. Akawa katika kile kikao, yeye ni moja kati ya watu ambao wamejaliwa kuwa katika fikra kubwa sana, Robert Cialdini. Robert Cialdini akawa ameinamisha kichwa katikati ya jopo la watawa na watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufikiria, wanasaikolojia. Robert Cialdini akawa amekaa namna hii. Ilipata zaidi ya dakika 5 mpaka 10, Robert Cialdini akawa hajachangia chochote, na haikuwa kawaida yake Robert Cialdini kuwa kimya namna hiyo. Akawa kama kazinduka kutoka usingizini. Mmoja katika rafiki zake na viongozi katika kile kikao akamuuliza, imekuwaje Robert leo umekuwa na mawazo kiasi hiki na si kawaida yako, wewe sio mtu wa hivyo. Unajua kuna muda unaweza ukapata sintofahamu ukamwangalia mwanasaikolojia na yeye anafikiria. Huu ni moja kati ya mfano ambao unaweza kumuona, mfano baba, mama, na hapa nawagusa vijana ambao mpo nyumbani, wazazi wenu mnawaona, muombeni sana wazazi wenu heri na watakieni mema, na hata kama ikitokea baadhi ya siku mzazi wako hajakwambia chochote, basi angalia tu kwenye simu yako, alafu angalia namna ya kutuma chochote. Una baraka sana rafiki yangu kuwa na baba yako kwa wakati kama huu, na una baraka sana wewe rafiki yangu ambaye upo na mama yako kwa wakati kama huu. Kuna wengine ambao sasa hivi tunapata sintofahamu kidogo, tunakosa mzazi baba wa kwenda kulialia naye pale, kupiga naye story, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamua kutufanya tuwe wajasiri katika upande huo. Kwa hiyo Robert alipoinamisha kichwa chake akaambiwa, wewe si kawaida yako kuwa mtu wa hivi, una nini leo? Akasema, one of the greatest battle is the one that is fought within someone's mind. Moja kati ya vita vikubwa zaidi ni ile vita ambayo inayopiganwa ndani ya akili pamoja na nafsi ya mtu. Alimaanisha nini? Alisema, wakati naingia katika kikao hiki nilitoka kukutana na mtu kwenye chumba changu cha ushauri, na aliniambia kuwa anapitia mambo mengi sana ambayo yanamfanya ashindwe kuwa baba mzuri katika familia yake. Na moja kati ya mambo anayoyapitia, sababu kubwa, ana changamoto katika upande wake wa kifedha. Ni mwajiriwa, ameanza familia akiwa hana mtoto na mke wake ni mama wa nyumbani, lakini kwa siku ambazo amekuja kupata ushauri kwa Robert Cialdini, alikuwa tayari ana miaka isiyopungua 5 kazini na alikuwa na watoto wawili na mtoto watatu ambaye anatarajiwa. Alikuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo kwa sababu ya nini? Ya changamoto ya kipato. Hii ni opening ambayo ninakupa hata wewe ambaye unaipitia sasa hivi katika hii session. Yawezekana na wewe ni moja kati ya watu ambao wanajiuliza, ninapata wapi pesa ya kubadilisha maisha yangu? Hilo swali ambalo unalo sasa hivi, Mwenyezi Mungu hajakuleta kwenye hii session kwa bahati mbaya. Hilo swali ambalo unajiuliza, maisha yangu yatakuwaje? Mwenyezi Mungu hajakufanya uione live hii kwa bahati mbaya. Kuna sababu na kuna jibu ambalo utalipata katika hii session. Pierre alimaliza kwa kusema hivyo. Kwa hivyo mawazo aliyokuwa nayo yalikuwa ni yale ya yule mtu ambaye alikutana naye, ambaye ni baba wa watoto wawili na moja mtarajiwa, na akiwa ni mwajiriwa ambaye pesa yake sasa ile 500,000 ya mwezi haitoshi tena, haitoshi tena, na anashindwa kutoa lawama ama kulalamika katika familia ama kumwambia mke wake kwamba mimi siwezi. Na hapa nakupeleka mbele zaidi. Moja ya sababu kwa nini wanaume tunakufa mapema zaidi kuliko wanawake ni kwa sababu hatupendi kusema mambo yetu. Sasa wewe kakaangu ambaye uko hapa, wewe ambaye ni baba ambaye uko hapa, nikwambie kitu kimoja. Wanaume wanaongea, wanaume kwa wanaume. Kuna sauti ambayo sisi tukiongea tunasikizana, lakini mwanaume sio mtu wa kuonyesha udhaifu, na ndio maana yule baba ikabidi amtafute mwanasaikolojia. Kuna muda wewe ukiwa kama mwanaume hauwezi kuonyesha udhaifu kwenye familia au kwa watu unaoongoza, kwa sababu kitendo cha wewe kushusha kichwa chini, familia yako inaanza kuteketea. Ndio maana wanaume tunakufa mapema kuliko wanawake. Tunabeba vitu vingi sana katika kifua ambavyo hatuvisemi. Ukimwona mwanaume anatoa machozi, kuwa makini sana, kuwa makini sana, ujue huyu mtu stage aliyoifikia yawezekana hata masaa 10 mbele usimpate. Kwa hiyo wewe kakaangu ambaye uko hapa sasa hivi unajiuliza namna gani naweza kubadilisha maisha yangu kwa hichi kipato, sielewi mimi. Leo utapata majibu hayo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amekuleta katika hii session. Na wewe dada ambaye upo kwenye session hii kwa wakati huu, mwanaume wako, mume wako, mtu wako mtarajiwa, Yupo katika changamoto kubwa za kimaisha anazozipitia. Jaribu kumwangalia katika jicho la huruma na jicho la pili. Yawezekana huyo ni mwanaume ambaye amekuja kwenye maisha yako na atabadilisha maisha yako. Jua kuna mambo mengi sana anayopitia, lakini hawezi kukwambia. Unaweza ukawa unalilia pochi nzuri, unaweza ukawa unalilia gauni zuri, unaweza ukawa unalilia vitu fulani hivi, pengine hata kimakeup tu. Mwenzako anawaza mambo makubwa katika kichwa chake. Ugomvi hauishi kwenye familia. Mwanamke anawaza vitu fulani vidogo anavomkerakera mumewe navyo, ambavyo mumewe au mtu wake anawaza vitu vikubwa ambavyo yeye anashindwa kujua mume wangu au mtu wangu anawaza nini kwa wakati huu. Baada ya kusema hayo, nitakupitisha kwenye maswali 10 kabla ya kuingia kwenye session yangu alionituma Mwenyezi Mungu niifundishe siku ya leo. Swali la kwanza linasema hivi: what are you willing to give to succeed? Wewe ambaye upo hapa live kwa wakati huu, ni kitu gani uko tayari kukitoa kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa? Nimekuwa nikialika watu wengi kuja ofisini. Kwa mfano siku ya leo nilikuwa na watu wasiopungua 15, mimi na timu yangu ikiwemo downlines wangu ambao niko nao kwenye biashara. Lakini hawajatokea hata mtu mmoja kuja kusikiliza presentation ambayo imedhaminiwa na kampuni ya Magari Motors ili watu wapate mafunzo bure kuingiza vipato vyao bure. Kila mtu anapopigiwa simu katika wakati ule anatoa excuse. Moja katika kitu ambacho kinaweza kukufanya ukarudi nyuma kwenye maisha yako ni kupenda kutoitika wito au kupenda kukhalifu ahadi. Sasa jiulize hapa wewe, ingekuwa sasa ndio Mwenyezi Mungu ametuma ponyo lake kwako kwa siku hiyo ili uende ukashikwe mkono upate mafanikio, na wewe haujaitika, nini kitakachokutokea? Jibu linalokuja, kitakachokutokea ni laana. Takwimu zinaonyesha kuwa katika watu 80% wanaoitwa katika vikao huwa hawatokei, na mara nyingi wanakuwa katika sehemu za kipumbavu ambazo wewe unaweza ukashangaa kwa nini wamefika hapo. Unajua ni kwa nini? Bado hilo ni swali ambalo liko kwenye mtego. Huyo anayefanya hivyo anaitwa Allegorical Devil. Ni moja kati ya maibilisi wakubwa wale waliomfanya Adamu kutoka katika kiti chake cha enzi kule kuja kuishi katika dunia. Yule nyoka unayemsikia yule, kazi yake bado inaendelea, hajamaliza kazi yake kule peponi. Yule yule aliyefanya watu wakasaliti mchana kweupe, huyo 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 aliyefanya watu wakafanya mambo yasiyoeleweka katika dunia, bado anafanya kazi. Sasa inakuwaje wewe unaitika katika wito alafu uende kirahisi rahisi? Hauwezi kwenda katika wito ulioitwa kama hautafanya mambo makubwa ya aina mbili, na hii itumie kama siri. Cha kwanza, ukiitwa katika wito na mtu ambaye amekutafuta, baada ya wewe kumtafuta kuwa unahitaji kuonana naye, pengine upate taarifa au fursa ama kikao, usije ukaaga kwa mtu mwingine. Kuna watu katika maisha wanaitwa kasuku. Unawajua kasuku wewe? Ni aina ya watu ambao kila unapotaka kufanya kitu wanakuja na miruzi na sauti pembeni zinazokufanya ushindwe kufanya kitu chako. Hao kasuku hao. Wewe unaenda unamwaga kasuku. Na leo nimeitwa Afya Bora Kipato Imara na CEO Mbaraka Mbwambo, naenda kusikiliza fursa ya biashara. Leo nimeitwa na fulani, naenda kusikiliza fursa. Wewe aliyekwambia ni nani utapata kibali cha kufanikiwa kwa kuongea na hao watu? Wito umeupata wewe. Kwa hivyo kitendo cha wewe kuongea hao watu ni moja kati ya watu ambao wameshindwa katika maisha yao kufanya mambo fulani ya msingi ya umuhimu. Kwa hiyo kinachotokea, ile hatua yao ya kushindwa kufanya mambo fulani ya umuhimu inahamia katika maisha ya watu ambao wanaweza kufanya mambo ya umuhimu. Kwa hiyo mwisho wa siku kikao hicho huwezi kwenda. Kwa sababu gani? Umemshirikisha mtu ambaye shetani ambaye ni ibilisi yupo kwenye sikio lake la kushoto, na yeye anakuharibia, anakwambia unaenda kufanya nini, au matapeli tu hao. Biashara yako imeisha hapo. Kwa hiyo hiyo ni nukta ya kwanza. Unapoalikwa na kuitika wito, kuwa tayari kutoa hata sadaka, lakini usimwambie mtu yoyote kwamba unaenda wapi. Kwa nini? Mwisho wa siku kasuku watatafuna mpunga wako na hautaweza kufika. Swala la pili ninalokuuliza, why people don't start? Kwa nini watu wengi hawaanzi safari ya kubadilisha maisha yao? Wewe ambaye uko hapa sasa hivi pengine unaniangalia live, kuna moja kati ya vitu fulani ambavyo hutaki kuvianza. Kwa nini hujiulizi? Wanafunzi kila wanapokaribia kuingia kwenye mitihani ndio wanasoma sana. Hujawahi kujiuliza? Hapa juzi hapa walikuwa kwenye FE, wanafunzi wanaingia kwenye FE.
Final exam. I say wanasoma kishenzi mpaka asubuhi. Alikuwa wapi huyu mwanafunzi asisome muda wote msuli pepa? Maana yake nini? Watu wana tabia ya kutokupenda kuanza vitu. Aya, kingekuwa kitu cha kipumbavu hapa, imewekwa series sasa kuangalia. I say series hiyo anaingia faster. Faster anaenda kuiangalia. Ameambiwa hapa kuna taarifa ya umbea imetolewa na mtu fulani. Eh bwana, faster. Kuna connection imetoka faster. Maana yake nini? Bado huyu mtu ni mfuasi wa Rogeru Kedevo, yule yule ibilisi aliyemfanya Adamu kutoka kwenye bustani ya enzi. Anaendelea kumpigisha dere. Si unanielewa hapo? Mambo ya msingi yote hayapewi nafasi. Swali la tatu nitakalokuuliza, what is holding someone within taking decision? Kitu gani kinachomng'ang'ania mtu kinamfanya asichukue hatua za kwenda mbele kwa kufanya maamuzi? Unakuta mtu kama kang'ang'aniwa hivi, hana pesa, haoni maisha yake yakibadilika, haoni chochote kikiendelea kwenye maisha yake, lakini katulia tu nyumbani. Mwanafunzi huyo anasoma chuo, yuko kwenye field, mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, wa tatu, wa nne, anajijua kabisa akimaliza chuo hakuna kazi. Unampa fursa ya biashara inaweza kumfanya akaanza kujiingizia pesa na kuona maisha ya mtaani yanakwendaje kabla maisha ya mtaani hayajafika. Haoni ina maana. Uona mchukuliaje huyu? Wale wale wameshikwa katika upande wa kushoto, wameng'ang'aniwa na Rogeru Kodevo, hakuna mahali wanaenda. Na hao ni maskini wenye lugha moja. Lugha yao inasema sina, siwezi, haiwezekani. Hiyo ndo lugha ya maskini, siku zote wanaonaga hivyo tu, sawa. Lakini kitu cha nne, swali la nne, are you ready to lose some people in your life? Hapa pagumu rafiki yangu, unaniangalia hapa pagumu rafiki yangu, upo tayari kupoteza watu wewe? Are you ready to lose some people in your life? Kuna aina ya watu unatakiwa uwaache wewe, unang'ang'ania sana. Kuna mmoja aliimba kule Kenya, yule dada yule aliimba, oh, kuna watu na viatu duniani. Afa akaenda kule mbele akasema hivi majuzi nilipata kazi nzuri nikaja kukueleza. Kumbe anayemweleza ndio rafiki yake hasidi mkubwa anayefanya mambo yake yasiende. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kupoteza watu. Jipe nafasi kwenye maisha yako rafiki yangu, jipe nafasi kwenye maisha yako dada yangu. Poteza watu kwenye maisha yako, acha waende. Unamchukua mtu ana shida ya kujiingizia kipato, unamadd kwenye grupu, hajasikiliza chochote ka left. Unamwadi kwenye grupu hajaongea ka left. Mwache huyo maskini mbwa aende, wacha akafe huko, wacha aende. Kuanzia sasa hivi, don't hold trashes in your life. Kuanzia muda huu usikumbatie takataka kwenye maisha yako. Rafiki, ndugu, mtu ambaye hana mawazo, weka pembeni umbwa huyo, acha afe mbele huko. Sisikilize huyo mtu. Hii itakufanya uweze kuwa ni mtu unayepata mafanikio, kwa sababu kuna aina ya watu wanakuhold back wewe na hutaki kuwaacha. Sawa? Kwa hiyo kuwa tayari kupoteza aina ya watu kwenye maisha yako, sio kwa ubaya. Sio kwa nini jamani? Sio kwa ubaya, ni kwa sababu tu kwamba hao watu hawatakiwi kuwa na wewe kwenye wakati huo, wanakuchelewesha. Season period imeisha. Tunaelewana? Swali linalofuata hapa namba 5 linasema hivi, what if it doesn't work? Kuna muda mtu anaweza akawa anajiuliza, mimi hiyo haifanyi kazi, hiyo biashara haiwezi kufanya kazi. Biashara gani hiyo? Network marketing, hiyo ya matapeli hiyo haifanyi kazi hiyo. Umeuliza? Kwani hiyo kazi yako unayoifanya wewe ambao umeajiriwa unalipwa 500,000, una save matumizi yako ya mwezi, mwisho unajikuta una 50,000. Ndani ya miaka 10 ya biashara yako utakuwa umesave shilingi ngapi? Utakuwa umenunua nyumba gani? Kuna mahali unaenda kwenye hiyo biashara? Haya, ukifa bahati mbaya hapo, familia ulioiacha, familia unayoitengeneza itaishije? Itaenda kuchukua mshahara wako ukiwa kaburini? Kwa hiyo jipe kitu hichi, usianze kujiuliza na kujipa maswala mabaya ya vitu vibaya kabla ya mambo hayajafanyika. Kwa nini? Kwa sababu mwisho no one will survive. Mwisho wa yote hakuna anayetoka salama kwenye haya maisha, wote tutakufa. Sawa eh? Kwa hiyo kama haitatoa hiyo njia, haitatoa, lakini mwisho wa siku wote tunaondoka. Swali la sita, What if you make it and win in life? Je, itakuwaje kama mfano utafanikiwa alafu maisha yako yatabadilika? Hem, fikiria kwenye upande huo. Kwa mfano mimi hapa na ndoto zangu sasa. Ile dream car ninayoiangalia pale ofisini kwangu nimeiweka, nyumba ninayoiangalia, nchi ninazotarajia kwenda ndio nimefanikiwa sasa. Nawaza hivyo na, naishi kwenye mafanikio. Wakati naanza biashara yangu hii nilikuwa nina rekodi content zangu za video kwenye mic yangu hii hapa shilingi 20,000, unaiona hii? Hii hapa. Mic yangu nzuri tu. Sauti zangu zilikuwa na mikwaruzo kama vile napiga gita lakini fresh nilikuwa nasikika. Si unaelewa? Nilianzia hapo. Lakini leo wakati naongea na wewe situmii tena hiyo mshikaji wangu, natumia mic hii hapa DJI. Mic ya 600,000 tena, situmii mic ya 20,000. Sasa wale ambao niliwapa fursa mwaka 2022 ambao waliona kwamba sitatoboa, haya sasa natumia mic tu, mic yenyewe si ya mtu. Natumia mic hii hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo wale ambao waliwaza kama hatafanikiwa itakuwaje, sasa hawakuwaza upande wa pili, nikitoboa pia itafanyaje? Leo nimefanya sales, nimeingiza faida shilingi 80,000 keshi ndani ya dakika hizi za jioni kabla sijaingia kwenye session. Keshi imeingia, nimetuma mzigo Iringa, kuna mtu anaupokea kesho mzigo wake. Si unaelewa? Kwa hiyo kumbe mambo yakienda vile inavyotakiwa kuna matokeo. Sasa kwa nini hatuwazi kwenye mambo yakienda inavyotakiwa? Tunawaza kwenye ubaya tu. Yote inasababishwa na aina ya watu ambao tuko nao karibu. Swali linalofuata inasema hivi, swali la sita. What if, swali la saba hilo linasema why people don't trust me? Kwa nini wewe watu hawakuamini rafiki yangu? Kwa nini wewe watu hawakuamini? Kuna mtu anaweza kukupa milioni 10 hapo akakwambia nishikie. Jipime hapo. Unaona eh? Hauaminiki, unaona? Unaona? Milioni 100 je? Ah, milioni 10 tu. Moyo unadunda kama saa mbovu mgongoni. Hapa sasa hivi ningekupa spray ya kutibu changamoto ya mgongo, moyo unadundia huku back left. 100 je? Unaona maswali? Maana yake nini? Watu hawakuamini mshikaji wangu. Sasa kwa nini watu hawakuamini wewe? Kuna mambo unatakiwa uyafanye ya kujiaminisha wewe mwenyewe ndani ili watu waweze kufanyaje? Kukuamini, my brother and sister. Tumeelewana? Kwa hiyo ili uaminike, jiamini kwanza. Ndio utafanyaje? Utaaminika. Swali linalofuata, mimi haya maswali tunakuuliza hapo, session haijaanza, jiulize hiyo session itakuwaje? Haya, swali la mwisho linasema hivi, what do you see in your life right now? Sasa hivi hapa tunapoongea na Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa katika hii live, unaweza ukashare na watu wengine waweze kupata kitu. Wewe unaona nini kwenye maisha yako? What do you see in your life? Hem, fumba macho sasa hivi, twende pamoja. Hem, fumba macho, fumba macho rafiki yangu. Mimi nakuona ufumbi macho, tatizo ubishi, mbongo mbishi. Acha ubishi babu, fumba macho. Asa wewe ambaye uko barabarani usifumbe macho, unaweza ukaibiwa simu, sitakustukia. Fumba macho. Hebu niambie, lilo kabati ambalo uko nalo hapo ndani rafiki yangu, hilo ni kabati la jeshini, kabati la bwenini au kabati lako la chumbani? Hivi haya ndo maisha ambayo kweli wewe unapanga kuyaishi mshikaji wangu? Dadangu kweli? Kweli dadangu? Kweli kakaangu? Haya, twende kwenye hivyo viatu rafiki yangu. Hivyo viatu jinsi vilivyokaa hapo ndani ni sangula sangula Karume ama ni maisha gani hayo rafiki yangu? Hayo maisha wewe unaelewa? Haya, twende sasa katika hivyo viwalo unavyovipenda. Ndio tunapata mwaliko sasa hivi wa kuelekea kwa Mheshimiwa Rais. Unahitajika pale kwenye Ikulu. Hem, niambie una nguo ya kuvaa hapo utoke? Ipo? Haya, tutoke hapo. Hivi kwenye hiyo wallet yako hapo ambayo umeiweka imevimba sana, ina nini hiyo? Kama inapumua inairizi? Tuambie dadangu, kakaangu, tuambie pochi kubwa hiyo, kuna nini humo? Kuna pesa? Kama kuna pesa, mbona unaenda chooni na uibebi hapo kwenye meza umeiacha? Hayo ndio maisha unategemea kuyaishi? Haya, twende miaka 10 inayokuja mbele. Hii ni mwaka 2020 na ngapi? 25. Hem, twende mwaka 2035. Ah, Mungu ni mwema wewe. Mwaka 2035. Hivi unajiona wewe? Mwaka 2035 kama hujachukua maamuzi ya kuongeza pesa katika muda wako wa ziada kama sasa hivi tunavyoongea, hauna mpango wowote wa kuongeza pesa, huo mshahara wewe unakupeleka wapi? Hem, nionyeshe mwajiriwa yoyote ambaye anaendesha V8 mjini hapa. Hem, nionyeshe.
Nionyeshe mimi mfanyakazi ambaye anafanya, nionyeshe yuko wapi? Yuko wapi? Unaona eh? Maisha yote unayotaka yako nje ya hicho unachokiona. Fungua macho sasa, fungua macho. Haya, niambie, hayo maisha ulioyaona wewe bila kuchukua maamuzi unatoboa, rafiki yangu? Tunaingia kwenye session nyingi za mitandaoni, tunaingia kwenye session nyingi za watu ambao tunawafollow, wanatu influence, lakini bahati mbaya hatuingii kwenye aina ya sessions ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yetu. Unajua ni kwa nini? Yule yule Allegorical Devil, shetani mwenye masikio marefu na mbawa ndefu katika kichwa chake, anakuzuia wewe ushindwe kuyapata mafanikio. Kila live screen unaingia ni kutap tap, watu wanaongea utumbo utumbo, ujinga ujinga, watu wanaongea nonsense. Mungu awaongoze. Hawaongelei kuhusu maisha yao ya kesho. Moja kati ya mentors wakubwa sana anaitwa Jim Rohn alisema hivi, people are too dumb and stupid, watu wamepoa sana alafu ni wapumbavu wajinga. Akaulizwa akasema, mnamjua maskini ni nani? Akasema maskini ni yule mtu ambaye he is very comfortable about his tomorrow and he doesn't know where he will be this time tomorrow. Ni mtu ambaye yuko kapoa sana kuhusiana na kesho yake, alafu ukimuuliza mambo ya kesho anakwambia "Ah, achana nayo hayo, mambo ya kesho bwana." Ile nyimbo rafiki yangu ambayo unaisikia inayoimbwa wewe Misso Misondo, umepigaje pigaje hapo, unaweza kuona kama mzaha mzaha, lakini ipo siku utakapokuwa sasa umeupiga kweli mwingi kwenye maisha yako, miaka 50 imeingia 60, alafu huna maokoto, ndio utakapokuwa umeulizwa sasa, wewe Misso Misondo umepigaje pigaje hapo? Utakuwa babu nongwa, utakuwa bibi nongwa, unalawama kishenzi, unapiga simu mpaka saa 4 za usiku kuomba misaada ya watu, unasumbua. Ili usije kusumbua maisha yanayokuja, kwa maamuzi sasa hivi. Mimi ninapokaa kuwahudumia watu katika changamoto fulani za kiafya, ninatoa huduma katika maeneo ya changamoto za joints na changamoto za sukari, pressure na changamoto za afya ya lishe. Watu ambao ninawahudumia almost ni watu wakubwa. Mimi nahudumia watu miaka 60, 70 ndio naongea nao. Nikiongea na hao watu kuna sauti moja huwa naisikia ndani yao. Wanapotaka kununua virutubisho, wengi huwa hawachukui maamuzi ya kununua. Unajua kwa sababu gani? Hawana pesa. Anasema ngoja nimpigie mtoto wangu, ngoja nimpigie mwanangu ili aweze kunitumia pesa ninunue. Unakuta supplement pengine ni za 60,000, 100,000, 120,000, 150,000. Wale wenye maokoto ukishamaliza kuongea nao anakwambia tunipe namba ya kutuma. Huyo doni. Huyu ni mtu mzima ambaye alikuwa amejitambua katika ujana na ametengeneza kipato. Hakuinvest sana kwenye tap tap screen, hakuinvest sana kwenye group za watu wasiokwenda na mipango na maendeleo ya maisha. Kwenye dunia hizi hizi TikTok na mitandao ya kijamii kuna pande mbili. Kuna pande za watu ambao wewe ukiingia maisha yako yanabadilika na kuna pande za watu ambao wewe ukiingia maisha yako yanaendelea kuwa yalivyokuwa. Sasa utachagua upande. Kwa hiyo maskini ni mtu ambaye yuko comfortable na maisha ya kesho, alafu hajui kesho yake inaenda kubadilishwa na kitu gani. Kuanzia leo, wewe ambaye umeingia kwenye hii session, fanya haraka sana, badilisha maisha yako. Na mimi nawasaidia watu kama wewe ambao wako tayari kubadilisha maisha yao. Tunaanza session yetu rasmi sasa. Hayo maswali nilikuwa nimekuandalia tu ili uweze kushtua akili yako, na hii kitaalam inaitwa brain notation, namna ya kupiga cheche za maarifa katika fikra zako, ili nikuandae Mwenyezi Mungu akupe session hii mabadiliko unayoyataka. Nilikuwa lazima nikupige cheche kwanza, niandae hicho kichwa chako kipokee. Kichwa kimejaa vitu vingi, vitakiwa vitoke kwanza. Sasa tunaingia kwenye tempo ya maarifa ambayo tumeyatarajia kuyapata siku ya leo. How to overcome your inner self fear. Jinsi gani ya kukabiliana na uoga katika maisha yako. Kipengele A kinasema hivi, define how do you feel about yourself. Hebu niambie wewe unafikiria nini pale unapojifikiria wewe. Kwa mfano hapo ulipo sasa hivi, nini unachokiona, nani unamuona, nani unayemfikiria? Alafu wewe unajitoa, unajipa tafsiri gani vile jinsi unavyoniangalia. Kipengele cha kwanza Roman 1 inasema hivi, define your physical state. Hem, niambie kifizikia hapo ukoje ukoje? Yaani unajionaje katika mwili wako? Umekaa kinyonge, umekaa uko stable, umekaa kidhaifu, unajionaje? Yani ni kama mtu ambaye anataka kunywa Panadol au hiyo physical state. Ukiwa unataka uondokane na uoga wa maisha, acha kuwa hivyo, stua stua huo mwili, fanya fanya mazoezi brother and sister, Stua stua mwili wako ili akili ifanyeje? Ichangamke na mwili uchangamke. Hicho kitakufanya uwe ni mtu mwoga mwoga kwenye maisha yako, kwa sababu physicality yako iko dhaifu, umechoka. Mimi nashukuru Mungu, katika makuzi yangu kwenye ujana niliingia kwenye sports nyingi. Moja kati ya sports hizo niliingia ilikuwa ni ya martial art. Niliingia kwenye martial art, kwenye self defense, nikafanya mazoezi ya kujilinda, kupigana na kujilinda. Kwa hiyo tokea 2005 nimeingia kwenye hizo program ambazo zilinifanya niwe physically strong. Na pengine uwepo wangu hapa sasa hivi ni kwa sababu ya hivyo vitu. Tunanielewa? Anza na wewe kuwa na program ya kifizikia ili uondoe uoga wa maisha. Kuna muda maisha yanaweza kukutishia tishia tu kwa sababu muoga na mwili wako dhaifu. Sio, unanielewa? Ndio pale unajikuta unapatapata mafua, unaumwaumwa kichwa, mambo ya ajabu ajabu yanaendelea. Haya yote mwili wako unaonyeshwa, wewe kuwa fiti wewe, kuwa fiti wewe, wewe ustuki. Roman 2 inasema mental state, wewe akili yako ikoje sasa hivi? Sasa hivi akili yako wewe ikoje? Inawaza nini? Kabla ya kuingia kwenye hii session ulikuwa unaangalia vitu gani kwenye simu yako? Kabla ya kuingia kwenye hii session akili yako ilikuwa inawaza nini? Hiyo inaitwa mental state. Aina ya mitandao tunayoiangalia, kuna kitu katika mitandao kinaitwa algorithm, ambazo hizo ni pattern za kidigitali zinazokuletea mambo ambayo wewe unayaangalia. Kwa hiyo muda wote mtu anakuwa mtaalamu wa kuscroll, ana scroll, ana scroll. Unaelewa? Ana scroll muda wote, ana scroll. Ile ni ugonjwa, ni ugonjwa wa akili. Mbaya zaidi, ugonjwa huu unaingia kwenye DNA na unaenda kumwathiri hata mwanamke mwenye mimba, mtoto akizaliwa anakuwa mtaalamu wa kuscroll. Kuna baadhi ya nchi sasa hivi, Netherlands na nchi zingine zimeshakubaliana watoto hawatumii simu na hakuna tablet nyumbani ambazo ni za kupotosha watoto maadili. Kipengele B kinasema hivi, define your definite drift habit. Hemu ijue tabia inayokufanya wewe ushindwe kufanya maendeleo. Vijana sasa hapo wa kiume, wazee wa masturbation, muda wote watu wanapiga magita tu, nyuzi zinakatika muda wote. Kwa nini tabia hiyo unashindwa kuiacha rafiki yangu? Wewe ambaye umekaa nyumbani huna maokoto na huna mpango wa kufanya mpango wa kupata pesa, unafanya kazi, umeajiriwa, pesa haikutoshi, kwa nini ushtuki rafiki yangu eh? Sawa, inawezekana ukupata mtu sahihi, basi huu ndo muda wako sahihi dadangu na kakangu. Hatufanyi kazi au biashara ili tufanikiwe, tunafanya kazi na biashara ili tuwe na uhuru kwenye maisha yetu. Kama unafanya kazi na huna uhuru wa kupumzika katikati ya wiki au kununua unachokitaka kwa hela yako, we bado unakuwa ni maskini mtarajiwa. Utakapokuja kustaafu huna nguvu, maisha yako yameisha. Ni mambo mawili, aidha utese akili katika umri huu au uje kutesa mwili katika wakati unaokuja. Ni kimoja inabidi kiteswe. Sawa. Kwa hiyo nini kinachokufanya wewe ni mtu unashindwa kufanya maendeleo? Kila siku unateleza, una drift tu, una drift. Roman 1 inasema hivi, what habit, tabia gani hizo? Zijue. Kuna aina ya tabia unatakiwa uziache mwaka 2025, leo tarehe 30 mwezi wa 7, ziache hizo tabia, mwaka ushagawanywa huu. Usipoziacha hizo tabia hakuna utakachofanya kwenye maendeleo. Lakini Roman 2 inasema what that you feel to fail. Wewe unajisikiaje utakapokuwa umefeli kwenye maisha yako? Hiyo hisia ya kujiona umefeli. Kwa mfano, siku moja wewe ambaye uko hapa umebahatika kupata mtoto wawili, labda mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu mtoto anakuambia baba au mama naomba uninunulie kitu fulani kinauzwa pengine shilingi 30,000, alafu unamwambia mtoto sina pesa. Mara ya kwanza, mtoto baada ya miezi 6 miwili anakuuliza tena kitu fulani, unamwambia sina pesa. Hivi wewe unafikiri huyu mtoto akija kufika miaka yake 15 unafikiri utakuwa umemwathiri kiasi gani? Hiyo aibu unataka uendelee kuibeba kwenye maisha yako ya kuwa wewe ni mtu ambaye jina lako sina pesa? Umesahau wale wajomba zetu ambao tulikuwa tuko nao, mjomba kila ukimwomba pesa hana pesa. Umesahau wale badogo ambao tuko nao na baba wakubwa kila saa hawana pesa. Na wewe unataka kuishi maisha yao rafiki yangu? Anko sina pesa, sio? Shangazi sina pesa. Unaonaje hiyo? Unaichukuliaje? Acha huo udhalilifu wa maisha ambao unaweza. Sawa, wako watu ambao hawana pesa, wewe usiwe katika hilo kundi. Jifananishe na hao watu. Najua kuna watu unawawaza, unajifariji nao, si fulani fulani ni hao. Wewe usiishi kawaida, hujatumwa kwenye haya maisha kuwa mtu wa maskini kiasi hicho. Sasa maamuzi yanafanywaga katika mazingira haya tunayoongea, sawa? Tunatoka hapo sasa, tunakwenda katika kipengele kinachofuata kinasema hivi, define how you react upon other people's success.
Jaribu kutoa tafsiri wewe ambaye uko live sasa hivi hapa. Mtu unapomwona amefanikiwa wewe unajisikiaje? Mimi kama kiongozi ninayejenga timu ya watu wanaofanikiwa, kusudi langu ni kuwaona watu wakifanikiwa zaidi. Mimi downline wangu akiingiza pesa mimi nafurahi. Hata sura yangu utaiona, nasikia raha. Na wakiwa hawaingizi pesa mimi nachanganyikiwa. Watu ambao nimewashirikisha kwenye biashara wasipoingiza pesa mimi nachanganyikiwa. Kwa nini hawaingizi pesa? Napambana kuwafundisha zaidi na kuwaambia vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa kubadilisha ili waingize pesa. Kwa hiyo I feel good about other people's success. Mimi nasikia raha wewe ukifanikiwa. Hilo tu. Siku moja kwenye maisha yako useme, ah, nilikuwa na jamaa fulani bwana, alinifanyia kitu fulani na maisha yangu yakabadilika. Tunaelewana? Kwa hiyo na wewe anza kuwa mtu wa namna hiyo. Tabia hii Roman 1 inasema define your success condition. Hem, niambie wewe ukiwa umefanikiwa unakuwaje? Kuna mtu akiwa amefanikiwa anachekacheka tu. Ndio wafanya kazi, mfanya kazi mwisho wa mwezi akiwa amepata mshahara chekacheka muda wote, chekacheka, anachekacheka. Wewe mafanikio yanakuwaje kwako ukifanikiwa? Au ndo hata simu zetu upokee mshikaji wangu kwa sababu una pesa. Eti dadangu, wewe ukifanikiwa inakuwaje? Yule shoga yako unampigiaga unamwombea kusindikiza kusuka unampigiaga kweli? Yule shoga yako unampigiaga ukiwa una pesa unaombea twende tukapake rangi, alafu ukifika kule unapaka wewe, yeye unamshikisha pochi, unampigiaga kweli? Wewe unakuwaje ukifanikiwa? Tunataka tujue. Sasa usipojua hilo, siku ukija kuzipata pesa nyingi utachanganyikiwa, kwa sababu hatujui wewe mafanikio yako au wewe mwenyewe hujijui kwamba ukifanikiwa unakuwaje. Umeelewa? Sijui ni saikolojia hiyo ipo ndani, ni ngumu kuielezea kwa nje, lakini usipojua hali ambayo unakuwa nayo ukiwa umefanikiwa itakuwa ngumu, siku ukifanikiwa utachanganyikiwa. Ndio maana kuna watu wengi mnaona wanapata pesa za urithi ndani ya miezi 5 wanakuwa maskini tena. Si mliona eh? Hawakujijua wao wakifanikiwa maana yake nini. Roman 2 inasema hivi katika kipengele hicho, how do you endure pain of failure? Wewe unapokea vipi maumivu ya kufeli? Kwa mfano kaka hapo, kuna dada ulikuwa unamtamani, umemuelewa, bolibo limekubali na nini, mguu wa bia, mtoto wa kike kanyoka, kapandikiwa hivyo eh? Wewe umemtongoza yule mwanamke amekukataa, wewe unajisikiaje brother? Pengine ulikuwa una nia naye, siongelei hao wazee wa kutesti testi maembe. Wewe ulikuwa una mipango naye, pengine ulikuwa unataka kweli nini umalize, uoe, ukae, yani utulie, kama maneno ya vijana mjini wanavyosema, afa akakukatalia, wewe unajisikiaje? Unaipokeaje ile? How do you face it in your face? Na wewe kaka ambaye, na wewe dada ambaye kuna mtu ambaye umeona huyu nikiwa naye anaweza kanisaidia kwenye hatua moja mbili tatu nikatoka kwenye haya maisha, wewe unaonaje akikukatalia? Sasa hii naigeuza kwenye upande wa pili. Wewe ambaye unaipata nafasi ya kubadilisha maisha yako na unaniona mimi mentor nipo hapa kiongozi, ninasaidia watu kubadilisha maisha yao, alafu kwa bahati mbaya unanikosa kunipata katika mzunguko wako wa maisha. Hivi siku ambayo wewe utakapokuwa unanihitaji alafu unashindwa kunipata, wewe utajisikiaje? Hiyo coin inabadilika upande wa pili. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakiona sasa hivi unakipata kama advantage, kuna siku utakikosa, na siku ambayo utakikosa ndio kitu ambacho utakuwa na umuhimu nacho zaidi. Ndio maana siku moja jamaa alikuwa anaulizwa kuhusu nyundo, akasema nyundo ina maana gani hapa ndani bwana? Ah, chaneni na mambo ya nyundo. Siku ikafika akawa anataka kugonga kitu katika ukuta, anamkumbusha mke wake, hivi ile nyundo iko wapi? Mke wake akamwambiaje, unakumbuka ile siku ulisema niachane nayo, sasa unaniuliza vipi niipate wapi? Kwa hiyo chochote unachokiona sasa hivi pengine hakina umuhimu, pengine unaingiza mshahara wako 600,000, 700,000, 800,000 au 300,000, unaona unakutosha kwa sababu mahitaji yako kwa wakati huu ni madogo. Ndani ya miezi 3 minne kuna kitu kinachoitwa wanaita nini wataalamu, exponential value, ni thamani ya vitu inayopanda kutokana na shughuli unazozifanya. Mkate unapanda bei, mafuta yanapanda bei na vitu vingine vinapanda bei. Wewe anza kupandisha thamani ya bei ya maisha yako kwa kujijua, unaongeza vitu gani kwenye kichwa chako vitakavyokufanya uingize pesa zaidi. Na hiyo ndio namna ya kupandisha thamani kwa binadamu, ni kuongeza uwezo wako wa kufikiria kwa kuingiza pesa zaidi ya vile ulivyokuwa. Ukikosa hicho kitu, thamani yako inashuka. Binadamu thamani zao zinashuka kama unavyoona magunia ya mahindi na magunia mengine yakiharibika, na wao ni hivyo hivyo. Thamani ya binadamu inapanda na kushuka. Binadamu anakutana na inflation. Kwa mfano sasa hivi tukiweka wewe rafiki yangu ambaye uko live TikTok na uko live Google Meeting na channel nyingine hapo, nikaweka gunia la sukari hapo la kilo 500, sukari inauzwa kilo moja shilingi 3,000, alafu nikakuweka na wewe pembeni hivi hapo katika mazingira yako ambayo mnaokaa kwenye huo mtaa, gunia la kilo 300 la sukari na wewe utakapokuwa umekaa hapo pembeni, watu watachagua gunia la sukari au watakuchagua wewe?
Naona hilo linakuchekesha kidogo. Utachaguliwa rafiki yangu? Haya, kwa nini tukuchague wewe? Wewe una thamani ya nini? Tunaweza tukatoa pesa kwako? Kwa nini tulichague gunia? Kwa sababu tunaweza tukatoa sukari tukaingiza pesa. Nikichukua calculator hapa, kilo 300 ya sukari, sawa, kilo 300 ya sukari kwa 3,000 ni sawasawa na shilingi 900,000. Haya, tuchukue 900,000 au tukuchukue wewe na kaptura yako hiyo na hiyo taiti yako, tukuchukue nani? Tukuchukue wewe? Maanake huna thamani. Sasa kama unashindwa tu kufananishwa wewe na gunia la sukari, rafiki yangu, wewe una faida gani ya kupata maendeleo katika haya maisha? Anza kupandisha thamani yako kiasi kwamba unajivalue wewe mwenyewe. Mfano sasa hivi ndio umewekwa bondi mahali, alafu mtu anaambiwa empigia rafiki zako watatu watano ambao wanatakiwa wakutoe hapo ulipo, na wanatakiwa watoe kila mtu 100,000 ili wewe utoke hapo ulipo. Wapigie simu waambie watume laki bila kukuuliza. Una followers kibao Instagram, una followers kibao TikTok, una followers kibao kila mahali. Pigia hao watu waliokufollow watatu, watano, kila mtu atume laki, alafu tuone je, watatuma hiyo 100,000 ili utoke hapo. Kinyume chake hapo ulipo unaliwa na simba, utaliwa kabla ya kupiga hizo simu, utaliwa kabla ya kupiga simu. Maana yake hujapandisha thamani yako. Kwa hiyo kikubwa katika haya maisha ambacho wewe unaweza ukakiona, kwa sababu haujapokea namna ya kupokea maumivu kwenye maisha yako, utabidi wewe uanze kupambana na nini? Face your fear, pambana na uoga wako. Uoga ni nini? Uoga ni kufikiria maisha ya kesho kabla hujayafikia. Unayafikiria kabla hujayafikia, huo ndo uoga, na muoga ndio siku zote anafanikiwa. Waswahili wanasema kunguru mwoga hukimbiza mbawa zake, anaogopa, anasalimika, anavuka. Kunguru ambaye anajifanya kakomaa anakutana na radi, anakufa. Kipengele cha mwisho kinasema define your true belief. Niambie wewe, imani kwako maana yake ni nini? What is the voice tell you? Hapa sasa hivi tunavyoongea, ndani ya sekunde kadhaa kuna sauti unaisikia kwenye akili yako. Hiyo sauti inakwambia nini? What do you hear? Kuna sauti ipo inakwambia nini hiyo sauti? Kila mtu kabla ya kufanya kitu chochote, kuna sauti inakujaga ndani inamkataza kufanya kitu, na kuna nyingine inamwambia afanye kitu. Kila sauti inapewa uwezo na inapewa nguvu kutokana na vitu ambavyo unavipalilia kwenye akili yako. Kama hautajua hiyo sauti unaifanya nini ili ufanikiwe, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Inabidi ujue, na hiyo ndio imani yako. Roman 2 inasema what are you repeating telling yourself? Wewe unajiambia nini? Unaendelea kujiambia nini kwenye maisha yako? Kuna vitu unajiambia wewe, unapenda kujiambia siwezi, unapenda kujiambia ufanikiwi, unapenda kujiambia gharama kubwa au inauzwa bei sana. Muda wote unapoangalia vitu unaenda kwenye bei tu, bei ghali hiyo, bei ghali hiyo, bei ghali hiyo. Usiende hivyo kwenye maisha. Anza kuangalia vitu katika namna chanya kwa kuangalia kwamba wewe unajiambia nini kabla ya kukiona hicho kitu kinatoka thamani gani kwako. Mfano, umeona gari nzuri unasema ah, bwana gari nzuri, one day na mimi naimiliki, ngoja nihangaike kufanya mipango ili nipate. Sio bwana gari hiyo mwanangu, gari hiyo mwanangu uendeshe hadi unakufa. Rafiki yako sasa ndo anakwambia hiyo uendeshe hadi unakufa. Anakwambia mimi mwanangu nakufa hapa hapa ukiendesha hiyo. Sasa nakufa hapa hapa nikiendesha hiyo. Kwa huyo rafiki gani sasa huyo? Na hao ndo marafiki ambao watu wako nao wengi kwenye maisha yao. Hawaamini katika kile kinachoendelea kwenye maisha yao. Kwa mwisho wa siku wanaendelea kuwaambia hawafanikiwi. Nukta ya mwisho inasema hivi, mafanikio na fursa ya biashara. Mimi nawasaidia watu kama wewe kutengeneza kipato kinachokua na kuwapa mitazamo na saikolojia ya kifikra ili waweze kuona maisha yao yanabadilika vipi. Kuna muda mtu anaweza kuona posti zako kwenye akaunti akawa anafikiri labda unaongea tu kama motivation speaker, kuambia tu watu mambo fulani na nini, na hakuna namna ambayo wanaweza kufanya chochote kupata hela. Mimi nawafundisha watu kuingiza pesa na nawasaidia pia watu kuingiza pesa kwa sababu nimekuwa passionate kwenye kufanya kitu hicho. Kwa hiyo fursa ya biashara ambayo mimi naitoa kwa siku ya leo, tunafanya kazi na kampuni ya Kimarekani ambayo inaitwa BF Suma na iko Tanzania tokea mwaka 2012. Hii kampuni inafanya mambo makubwa matatu. Yawezekana kuna ndugu yako ambaye ulikutana naye ambaye alifanya hii biashara au alikutana na hii kampuni. Yawezekana hata wewe unaniangalia sasa hivi ulishakutana na hii kampuni na ukafanya, lakini haukiona mafanikio. Kuna mambo matatu kwenye hii biashara ambayo kama hautaweza kuyapata hii biashara huwezi kufanikiwa. Biashara hii inaongozwa na kitu cha kwanza kinachoitwa system. System. System maana yake nini? Kuna mfumo. System ya biashara ya network marketing ina System. System yake ina mambo matatu: prospecting, sales and presentation. Kumtarajia mtu unayetaka kumshirikisha biashara, kumfanyia mtu presentation akakuelewa, na mwisho ni kujifunza namna ya kufanya sales. Sasa watu wengi biashara hii wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanaambiwa ingia, alafu utabutua kopo la kombolela utapata hela. Hakuna kitu. Biashara hii watu wanapoingia hawaambiwi ukweli kwamba kuna kitu unatakiwa ujifunze ili ujue biashara. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni system. Sehemu ya pili hii tunaita skill set, namna ya wewe kuweza kuwekeza katika maarifa. Na sehemu ya tatu ya biashara hii inaitwa mentorship, kumpata mtu sahihi ambaye kapita kwenye hiyo biashara kwa mafanikio. Siku zote usiwape watu nafasi kusikiliza katika hali ambayo wao hawajafanikiwa. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu watu ambao hawajafanikiwa watakuwa ni mfano mbaya kwako. Kwa hiyo usiwape sana masikio watu ambao wamefeli. Na haimaanishi kitu ambacho wewe umekifeli basi watu wote duniani wanakifeli. Katika kila kitu unachokiona watu wamefeli, kuna watu ambao wamefanikiwa kwenye hicho kitu. Na hayo ndo maajabu. Katika kila kitu ambacho wewe unaona umefeli, kuna watu ambao wanafanikiwa kwenye hicho kitu. Si unaona mpaka leo kuna watu wanauza mkaa. Wewe mkaa unauonaje? Masizi unayaweza? Mbona watu wanajenga nyumba na wanajenga maisha yao, wanauza mkaa, wamekomaa miaka 20. Kwa hiyo kila kitu unachokiona wewe umekifeli, kuna mtu ambaye amekifanya kwa mafanikio. Tafuta watu waliofanya kwa mafanikio, alafu ndo na wewe utafanikiwa. Mwisho kwa yote nikwambie hivi, katika haya maisha hakuna ambaye anapenda kuona unafanikiwa zaidi ya yule mtu ambaye roho yake imeundwa katika kukuona wewe unafanikiwa. Ndio maana watu wengi ambao tunakutana nao kwenye maisha yetu wanatupa majeraha. Kila mtu ambaye unamuona hapo kwenye mahusiano katiwa discipline. Nakwambia mimi hao wanaume wote umbwa. Mwanamke anakwambia hao wanawake wote, mwanaume anakwambia hao wanawake wote umbwa. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu kashafundishwa somo baya katika eneo fulani, na hiyo ndio maana halisi ya nini, ya kitu kinachoitwa maisha. Kwa hiyo baada ya kufika hapo, mimi nafika tamati ya kipindi changu, na leo nimekufundisha saikolojia ya namna ya kukabiliana na uoga kwenye maisha yako. Uoga ni sehemu ya kawaida tu kwenye maisha na usiipe nafasi. Hizi mbinu nilizokupa leo zitakufanya uweze kupambana na uoga wa kushindwa kupata pesa, uoga wa kushindwa kupata mume, uoga wa kushindwa kufanya kazi vizuri, uoga wa kushindwa kutimiza ndoto zako, na mwisho kuliko yote nimekupa fursa ya biashara ambaye mimi ndiye mwalimu ninayefundisha. Changamoto ambayo watu tunakutana nayo kubwa ni watu hawana namna ya kuweza kupata watu sahihi kuwaongoza katika maisha yao. Watu wanakosa watu wanaoitwa mentors. Unaelewa? Unaambiwa tu nenda kachukua mtaji kafanya hichi. Watu wanaenda kwenye mikopo, kwenye asasi za mikopo, wanachukua mikopo mingi, lakini mwisho wa siku wanakuwa maskini. Kwa sababu gani? Hawafundishwi namna ya kuchukua hiyo mikopo, wanafanya nini kwa kinachoonekana ili kupata matokeo. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na hizi ni session ambazo zimerudi. Kwa kipindi kirefu nilikuwa niko pembeni, kuna mambo nilikuwa nayafanya, na Mungu akijalia, siku ya Ijumaa tutakuwa na kipindi maalum kinachoitwa The Power Crafting of Success. Ni jinsi gani ya wewe kuweza kujipa nguvu ya kuyapata mafanikio unayoyataka. Na tutaangalia pattern, tutaangalia vitu vinne. Cha kwanza ni know your pattern. Hem, jua wewe uko wapi sasa hivi kwenye maisha yako. Upo kwenye kujitafuta, upo kwenye kutafuta au uko kwenye kupambana? Kuna watu wanajitafuta jamani, hawajijui. Kuna mtu unamuuliza sasa hivi wewe unaitwa nani? Anaangalia pembeni kulia, anakuambia mimi. Sasa tumemuuliza nani hapo? Huyu anajitafuta, hajijui hata yeye anaitwa nani. Hmm? Lakini cha pili, get ready to program yourself. Tutafundishana namna ya kujiprogram. Simu yako unapoinunua mpya unaiprogram wewe, unaiwekea software ya TikTok, Instagram nini, na wewe unatakiwa uprogramiwe ili ufanikiwe. Lakini kipengele C tutaangalia fix your attitude first. Anza kufix mtazamo wako kwanza. Mtazamo wako ndio utakufanya uwe maskini. Lakini kipengele D kinasema come back again to fix it. Rudi tena huku au rudi tena kule ambapo ulipokuwa umefix mambo yako, nenda kaangalie ulifanyaje. Haya ni mafunzo ninayotoa kwa watu ambao ninawafundisha kufanya biashara na kampuni yetu ya BF Suma, na ninawajenga kisaikolojia. Sehemu ngumu zaidi jamani kwenye maisha ni saikolojia. Sikwambie mtu. Kazi ya kuipata pesa ipo kwenye saikolojia, kitu ambacho hakionekani, hakishikiki. Ni vitu vigumu zaidi kwenye maisha ambavyo watu wanashindwa kuvielewa ili kupata mafanikio. Kwa hiyo wewe downline ambaye uko hapa, Team Movers and Shakers, timu Afya Bora Kipato Imara, nimefurahi rafiki yangu ambaye uko hapa na wewe ambaye umeingia kupitia TikTok, nimefurahi sana. Leo umeniona, nimeonana na wewe na haikuwa kwa kusudi langu. Mwenyezi Mungu aliamua uwe hapa siku ya leo na mimi nimeona niwe hapa siku ya leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tutakutana tena katika kipindi kingine. Tutakuwa na dakika 2.
Za maswali na majibu, na mimi nitasikiliza kile ambacho utakachokuwa unataka kupata majibu, nitakujibu katika siku ya leo. Asante sana, nitatoa dakika 2 za maswali. Kama kuna swali, wind up then tutamaliza. Yes. Karibu Bwana Chikaka, nafikiri unaweza kushika msukani hapo kidogo kuongoza nini kinaendelea.